Sikuwahi mjua sana, but baba iko wakati ashaniambia story yake. Aliniambia story yake kitu kama 6 months na kuja akufe. 6 7 months na kuja akufe. Aliniambia iko jamaa anaitwa Sala, rafiki yake. Hiyo wakati nilikuwa nataka kuje asupport bunge fulani ya huko side za AA. Iko bunge fulani huko Jenga AA huko. So nilikuwa naomba, nilikuwa nataka baba support juu hao watu walikuwa naomba shed wajenge hapo ikuwe mzuri. So aliniambia atanituma kwa kijana yake fulani anaitwa Sala, na sikuwahi meet na yeye, hatukuwahi kutana, but baba aliwahi niambia kwamba ako na kijana yake, rafiki yake anaitwa Oketch Salah na ni wa mtu wa kwetu huko Migori. Mimi natoka Migori Rongo, yeye alikuwa anatoka huko side za Suna East. Baba yake alipigia story ya kwamba baba ya Sala alikuwa rafiki ya Oginga, Oginga Odinga ambayo ni baba ya Raila Odinga. Na historia ya Sala huko kwetu, Sala ni mtu familia yake ndo walianza kuuza mkate fulani huko Migori, ilikuwa I think Nyanza. Walikuwa na kampuni ya mkate ambayo ilikuwa inaitwa Sala. Hapo ndio hiyo jina ilijulikana sana.
Yes,
So walikuwa nini? Walikuwa, I think walikuwa close. So sisi jua closeness yao, but baba alinipigia story na nikafuatilia kwamba baba yake ambao ni baba ya Sala alikuwa rafiki ya baba Oginga. Then Sala mwenyewe amesoma Kangeso Secondary School. Kangeso ni Kamagambo, ni shule ambayo ilijengwa na Dalmas Otieno, ni shule ya Dalmas Otieno the late. So then sasa nikakuja kupatana Sala, nikakuja kupatana na yeye sasa close kabisa baba akikufa. Ndio nilipata nafasi nikampata Bondo. Hapo ndio tulipata kuongea na tukazungumza kidogo, but hatukuwahi kuwa close sana na yeye. Na hatujai kuwa close sana na yeye. But sijui nini ilifanyika ndio dada yangu Winnie amnini amni Aseme hivyo, sijajua.
Aongee hivyo.
But baba alikuwa na vijana wengi na baba alikuwa na watu wengi na baba iko watu alikuwa naye ambayo saa zingine wengine hawakuwa close to family yake, yeah. Na baba alikuwa mtu mwingine akitaka kufanya nawe kitu, akikutrust, utapata hata anaweza fanya naye kitu bila mama kujua, atafanya naye kitu bila hata Winnie saa zingine kujua ama Rosie ama nani.
So inawezekana Sala kuwahi julikana kwa familia.
Familia wamemjua kwa sababu nakumbuka mama iko mali pia mama Samu introduce ya kwamba ni last born yao. Harambee fulani ilikuwa Homa Bay. I think 4 3 months to baba akufe, walikuwa Homa Bay huko. Ya pili, functions mob sana ambao nishaona na macho Sala akitumwa asome speech ya baba. Nakumbuka Dalmas Otieno akikufa nilikuwa Migori na yeye ndiye alikuwa asome speech yenye baba alikuwa ameandika. By that time Dalmas akikufa, baba alikuwa hakukuwa kwa nini mzuri. Baba ni kama baba alikuwa msick. Na alituma speech yake kwa Dalmas, but mpaka nani, governor wa huko Migori alikuwa na insist nani asome hiyo speech.
Sala.
Walikuwa na insist Oburu asome.
Oburu.
But Oburu akajifanya kwamba macho yake haoni vizuri, hiyo my handwriting haoni vizuri. Alikuwa anataka Sala ndiye afanye nini? Sala ndiye asome hiyo speech. Unaona?
Okay.
So na ikakuwa ya kwamba ikakuwa na mavutano mpaka Ochila yako ndiye akaisoma. But nataka nikwambie kwamba Sala baba alikuwa anamtuma vitu mingi, alikuwa anamtuma place mingi. So siwezi jua kwa nini ya kwamba sister yangu Winnie aliongea hivyo. Sijajua ni kwa nini na sijaelewa ni kwa nini, kwa sababu ni familia yangu mimi, hiyo family pia ni familia yangu. Lakini Oketch Salah, mimi tunaweza sema ya kwamba sisi sema sana kwa sababu ile ni family na ni issue ya family, lakini mimi ni family friend yao, na mimi mtu amefanya nikuwe family friend nao ni msichana wake ule Rosemary na baba, na mimi nilikuwa close na mama. Sijai kuwa close sana na Winnie. Mimi Winnie personally tujai kuwa close sana, hajai nikosea, sijai mkosea, lakini tujai kuwa na ile nini. Sasa tukipatana ni sasa, hata baba akikuwa hai, tulikuwa tunapatana tu sasa, bro poa, Winnie hivyo. Lakini Rosie mama tumeongea sana, tumekaa close sana na hao, na mimi ningesema ya kwamba ile ningeomba ya kwamba Raila alikuwa na vijana wengi wengi, mama zingine hakujua, wengi Winnie hakujua mandugu zake wengine, but mimi kwa saa hii ningeomba Tutafute watu kama hao tukue pamoja ili tusukume chama iende mbele. Tunahitaji kila mtu. Baba aliweka kila mtu pamoja, aliweka Wasomali, aliweka Borana, aliweka Masai, aliweka Wahindi, aliweka kila tribe. So mimi ningeomba Oketch Salah on behalf ya nini ya family ya kwamba ile kazi Oketch Salah anafanya katika party ya ODM, I think anafanya kazi poa kwa sababu ameweka vijana wengi wanafanya activists mingi. Ukiangalia ODM party si rahisi upate mtu ana support vijana. Juzi niliona Oketch Salah alipeana 1 million Jacaranda, ambao vijana wamekuwa wakisupport ODM since kaa baba kwa hai. Hakuna mtu sawa hiyo wafanyia hivyo. Salah alienda akawapea 1 million, juzi tena akaenda akapeana 1 million, na tena kuna plan ya kupea vijana pikipiki saba na vitu za saloon, I think next week.
Salah.
Salah next week I think vijana huko watapata pikipiki saba na anaenda kupea vitu za saloon. Ambayo hao watu wetu wa ODM hawajafikiria kitu kama hiyo. Magavana zao hawajafikiria kitu kama hiyo. Wakati wa maandamano walikuwa wanatumika sana, but hawakuwahi pewa nafasi kitu kama hiyo. Sasa hiyo ukiangalia kina Mosi wana hawa wale wanawasaidia sana, na kuambia kweli ni huyo Salah. Pia mtu anawasupport sana ni Raymond Omolo. Na nataka kusema ya kwamba watu wetu lazima wajue ya kwamba kwa nini mtu ana support zingine tunapigana. Hatufai kupigana. Winnie anaweza kuwa anajua kitu ambayo mimi sijui kama family, lakini mimi naomba watu wote na Salah kama ni ako genuine ana support party, aendelee kusupport party ya ODM.
Lakini Gaucho, watu wanasema hivi, baba aliunganisha watu wa ODM wakae pamoja before aende, lakini ikafika, mbona hakuwa ichukua mtu mmoja kama Gaucho ama mtu mwingine akuwe leader wao kama yeye yenye alikuwa party leader?
sisi tuko hapo na yeah.
Mbona aliacha ODM ikiwa tu hivyo?
I think baba hakukuwa anajua unajua kifo hawezi jua. Unajua baba hakugonjeka. Unajua kama mtu amegonjeka, amekaa 6 months, 4 months, 2 months, mtasema yenyewe kama Moi, baba angekufa amegonjeka kama Kibaki ama kama Moi, ingekuwa ni different story. Lakini ukiangalia hao watu wanasema ya kwamba hata alipigia watu simu akisema anafanya nini? Anarudi. Yeah, na kifo unajua inanga pole na inanga hodi. So ikapatikana ya kwamba amefariki. Yeah, ambaye hakukuwa ni mimi tuliongea na yeye akiniambia kwamba ni make sure nimemobilize vijana wakuwe gangari kwa chama, na hakujua ya kwamba atafariki. Hakujua. Na tena unajua ni ile lazima tu ifanyike hivyo, but baba mwenyewe hakukuwa anajua na hakukuwa, sidhani kama alijua ya kwamba hata kama atajua, alijua ya kwamba atafariki, lakini najua hakujua ya kwamba atafariki by that time. So that's why ange endorse mtu ya kuchukua.
Okay, acha nikuulize hii swali. Najua huwezi penda kuongelea kwa sababu wewe ni friend of Odinga family.
Yeah.
Ukiangalia vile watu ongea, it's like Oburu family and the Odinga family leader ukuanga na two way stories ikifika mambo ya ODM. Unapatanga Oburu Odinga ni kama ametoa hii speech, Odinga family which is led by Ida, Mama Ida, inaenda the other way. Do you think kuna any conflict of interest there?
I think upande yangu nini family, unaona nini family, I think nini family, Odinga family, chama ya Odinga family ni Ford Kenya.
Odinga family.
Odinga family party yao ni Ford Kenya. Chama ya Ramogi, Jaramogi ilikuwa ni Ford Kenya. So Ford Kenya ilibakia Bukusu ikiongozwa sasa na Wetangula. Walipigana akawachia Raila, walipigana na Wamalwa, then akawachia Wamalwa na Orengo. Then akatoka. So after kutoka akaenda NDP, then LDP, then NDP Tinga.
Tinga.
Then wakakuja NDP wakati walijoin KANU in 1998, kisemekana KANU imemeza Tinga Tinga. Then kutoka hapo then Raila Odinga wakakuja election ya 19 2002 ndio wakaingia Rainbow Coalition kama ako na NDP.
Kibaki tosha.
Kibaki tosha. So kwenda pale wakaungana tena na wakina Wamalwa wa kijana. So kwenda pale mbele then tukakuja tukaform ODM Kenya ambayo ili fight for referendum 2007 2005.
Five.
Then oh, 2005 then Ford Kenya nini ODM Kenya ikazaa ODM. So hii chama ya ODM watu wanasema eti hiyo chama ni ya wananchi. My friend, ni chama ya wananchi But 52% ya chama ni mwenyewe ni Raila, na hata wale wanasema ni wananchi walifuata Raila, that's why walikuja wakatengeneza ODM. So I think ODM nayo ni chama ya ilikuwa ni idea ya Raila na Raila ndiye alikuwa na hiyo idea na yeye ndiye alikuwa na sababu ya kukuwa na hiyo chama. So I think family ina deserve 52 ama 60% katika party.
Katika party.
Yeah, kwa sababu hiyo ni chama watu wanasema oh, sijui nini. Hiyo chama ni ya Raila na wale walienda na kwa hiyo chama walipenda Raila, hawakupenda Odinga family.
Raila.
Odinga family ni Ford Ford Kenya, but ODM Hiyo ni Raila, so watu wasisahau hiyo.
Ford Kenya. Raila.
So kama iko na interest inaweza kongana, but ukweli yenye iko ya kwamba lazima tusupport Oburu kwa sababu ni family. Mimi sitaki kuingilia kupigana inge vita ya katikati eti sijui, lakini ukweli yenye iko ya kwamba ODM as party ilikuwa ni idea ya Raila na yeye ndiye alijua nini alileta hiyo idea. So hiyo hata Odinga wakikuwa, Odinga family wakikuwa, but hao pia lazima wajue ya kwamba hii ni idea ya Raila family. So family yake lazima watu wamconsider wakifanya uamuzi.
Okay. Tutoke nje ya politics. Kuna ule mwanamke uliongelea juzi anaitwa Marion, ilitokea ilionyesha uchi yake online. Kuna story imetokea jana, inasemekana hiyo clip ilishare, ilikuwa ilishare, walishare online, yeye ndo alishare hiyo online. Forensic nini, mambo ya nini inaitwa forensic science imeonyesha yeye ndo alishare hiyo stuff online. Sasa sijui kuna point gani this time up.
Ile vile nilisema last time ya kwamba nilikwambia, nilisema last time ya kwamba hiyo shughuli ya Maureen, ni Irene ama ni Maureen?
Marion.
Marion. Mademu wengi sasa wanafanya hiyo stuff. Hiyo ni stuff sasa mademu wengi sana. Hata sasa ukienda kuoa, omba tu Mungu ya kwamba Mungu akupee nini, hata church. Sasa mademu wengi sana kuuza nudes, nini, nudes zao, kujifak nini, hiyo ndio siku mademu wengi wanafanya, wakituma wazungu waone. Wewe mchana unaona, ukikutana msichana kwa njia unaona msichana ame nini, lakini unapata msichana anaishi nyumba two bedroom, one bedroom, viti amenunua mpaka viti za leather, recliner, unapata amenunua vitu kama hizo, na anakuambia ni dem anajiweza, anatengeneza kucha, anatengeneza nywele, Na yeye ni dem independent.
Independent.
Wengi hao madem independent, zile upuzi wanafanya, ukiangalia dem independent unalia kwa nini amekuwa independent, unaona? So niliambia watu wengi ya kwamba hii mambo ya kukimbilia kujaji huyu mwanaume ni kazi ya bure. Mimi nimeona hizo video zake. Ukitaka kujua huyu msichana alikuwa msichana mpuzi sana na alikuwa anajua kitu anafanya. After hiyo video yako imelink, wewe ni msichana umetoka kwa family ambayo iko na heshima. Mama yako ako na heshima, baba yako na heshima, mpaka babu yako ako na heshima yake. Hiyo kisanga imetokea leo. Kesho yake unaenda interview, unaenda kwanza kwa Kanyare, umepata 50,000. Unaona, unajifanya kulia kwa kanisa.
Enda kwa Tumbili.
Then ukaenda kwa Tumbili mpaka anajiwekea juu yeye mwenyewe ako poa, anaweka anafanya interview ni kama hakuna kitu imefanyika. Yani kitu ametrend nayo ni kama hiyo trend, kama umesaidia mama fulani akizaa ama umesaidia mtu fulani alikuwa amekwama usiku, yeye anaona ni kama kitu ile trend nayo ni kitu ya maana sana, ambayo hata nashindwa ile hakuenda Obina aje, nashindwa vile hakuenda NTV, ni vile hakupata nafasi ya kwenda NTV, Citizen na nini. Unaona, wewe ulikuwa watu walikuwa wanamuonea huruma, yeye watu walikuwa wamempea nafasi sasa ya kutengeneza nini pesa na apate macustomers wengi, kwa sababu watu wengi waliona hiyo matako yake na wakaona hiyo kitu yake, so amepata customers wengi. Alikuwa anataka tu hiyo opportunity na alipata hiyo opportunity. So mimi nataka kusema ya kwamba hapo hiyo siku alienda interview ya Tumbili, akaenda kwa Kanyare. Kama wewe ni mtu mjanja unaona huyu dem, kama wewe ni dem unajitoka kwa familia nini, angepotea kwa media. Ange lost, angefunga account, angefunga nini yote, angezima simu, hakuna mtu angempata. Naye alifungua simu ambayo Kanyare akipiga anampata, Tumbili akipiga na wakazunguka na ule Mkisii nani bo, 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 nani Mosiria. Walizunguka naye karibu kona hii wakifanya interview so, usiku, wanafanya mchana, wanafanya asubuhi. Wewe umefanya, wewe ni msichana umetoka kwa familia kuna heshima, kitu kama hii kupate, unaenda kwa media ukianza kuexplain na umefungua bado simu, watu wanakupigia simu. So mimi nataka kusema ya kwamba Mademu wengi wanafanya hiyo kitu na watu, nataka kusema wamama na wasichana, msikimbilianga sana kujudge noma ikitokea between mwanaume na msichana kabla. Juu hiyo ndio maana niliuliza kwa hiyo video yangu ya kwamba huyu dem amekuja amesema Mosiria alitoa uchi yake. Hajatuambia end game ya hiyo siku, hakutuonyesha. Saa zingine iko video imefichwa. Juu ilikuwa waende sijui threesome. So ilikuwa waende threesome. Hiyo video iliishia wapi? Alikula nyama ya huyu jamaa, akakunywa pombe na akaenda free. Kweli? So saa zingine pesa hakupata ile pesa alikuwa anataka, that's why link hizo video ndio achafulie ule kijana jina, ndio akuje amlipe tena. Unaona? Hiyo ndio hesabu yao kwa ni kama walienda vile ilikuwa ule jamaa alimuuliza tuende threesome, akajifanya nini? Ni kama walienda ile pesa alipewa hakutarajia hiyo, na alijua huyu jamaa ametoka States ako na pesa, wacha nitume hizi vitu niharibie jina ndio niitwe nimblock asiende, nimharibie jina na ili anitulize, Animblackmail, alafu sasa nilipwe.
Blackmail. So ilikuwa plan yake.
So hiyo ndio plan huyu dem alikuwa nayo. Last time, nataka kuambia vijana, last time nilishikwa nikaenda industry, ilikuwa 2020, ilikuwa 2020 wakati nilishinda election ya bunge, nikashikwa nikapelekwa ndani na robbery. Wakati nilikuwa ndani, unajua sasa mkishakaa ndani usiku mnapiga story. So zile nilikuwa napiga story, tukipiga story pale, iko kijana walikuwa university, aliletwa kama amefungwa. So kesho yake alikuwa anachukuliwa apelekwe Kamiti. So kijana anasema ya kwamba alikuwa na dem ambayo dem walianza kudate, alipatana na yeye kwa club, wakaanza kudate dem, dem akamwambia anakaa na cousin yake side za huko, side za Kikuyu. Huyu kijana akatongoza huyu dem. Huyu kijana alikuwa university, ako karibu anaenda kumaliza campus, anaenda kumaliza university apate kitu anafanya. So ule kijana wakati alikuwa anafanya, anaenda kumaliza, wakaanza kudate ule dem, anakuja kumtembelea. Dem akamwambia, "Mimi sina mtoto. Sina mtoto, unaona? Sina mtoto." So wakati aliambia dem hivyo, wakati aliambia huyu kijana hivyo, wakapendana, wakapendana. So siku moja ule kijana amepigia huyu dem yake simu, washakaa mpaka wanashapanga, amempeleka mpaka amemrudisha kwa mama yake ule jamaa.
Watu washazoea.
Eh, washazoeana. Mpaka anamrudisha kwa mama yake. So siku moja ule dem amepiga, kijana amepiga simu, dem yake hachukui simu, aongei, amsikii. Akasema, "Wacha nifanye nini? Ni branch kwa kina kule kazini huyo dem anakaa." So kuenda akapata ule dem alikuwa ameenda kibarua. Na simu yake haikuwa na moto, ikazima, alikuwa ameacha kwa nyumba. Sasa kufika pale akapata ule cousin ya majirani hapo, akamwambia, "Huyu hajarudi, hata mtoto wake alitoka asubuhi sana, hata mtoto wake hajakula." Ule kijana akastuka, akauliza, "Ai, mtoto? Huyu dem hana mtoto." Eti mtoto wake ndio huyu, hata ako class, natoka je class 6, sasa wanaita PP Grade 6.
Grade 6.
Ndio huyu ako hapa. Huyu mtoto wake eti hapa, huyu ndio mnatafuta basi mjui. Ah, si nani? Huyu ndio nini wake, mtoto wake ako grade 6. Akamuuliza mama yako anaitwa, mtoto akasema. Ule jamaa akarudi. Jamaa kurudi, msichana kukuja baadaye akachukua simu akamwambia, "Babe, nilikuwa nimeenda kazi nini nini, kibarua fulani, lakini simu ilizima, nilisikia ulikuja home." Akamuuliza, "Na uko na mtoto?" Eti nitakuja tuongee. Akakuja. Akaenda kukuta na huyo chali kesho yake. Akaambia chali, "Yo, niko na mtoto, ako grade 6." Ai! Huyu kijana sasa aanza kufanya kazi na ako karibu kugraduate. Kijana sasa aenda ambie mama yake, "Mama, ule msichana nimepata kuna mtoto ako grade 6." Mama yake ni mtu anajielewa. Mama akasema, "Hapana, usome hiyo miaka yote, ukuje uchukue msichana ako na mtoto grade 6. Hii haiwezi." Akaambia ule msichana, "Mimi na kijana yako, wachana nayo." Unaona? Akasema huyu msichana akamwambia, "Oh, mimi nilipewa mimba kama niko form 2 nini nini, nikarudi nikamaliza. Mimi naomba tu, niliogopa kukuambia, lakini tushapendana. Mimi sisi nini nini, hata baba mtoto tuonane." Mama, ule kijana akasema, "Mimi pia nimetoka shule, siwezi kubali kuchukua msichana ako na nini na mtoto, ungeniambia from the word go. So mimi mama yangu hawezi kubali. So mimi mambo yangu na wewe fanya nini? Watu wachane, wacha tubaki tu marafiki." Ni sawa. Msichana akafanya nini? Akaenda, kijana pia akaenda. Kukakaa 2 months, ule kijana akapigia ule jamaa simu. Kaambia, "Sasa nani, poa, mimi nilikuwa naona tukutane na wewe, nimepata kazi wapi? Naenda, nimepata kazi Dubai. So ningeomba tuonane na wewe ya mwisho nifanye nini? Niende. Naweza pitia kwako?" Kijana akakubali, ila apige ya mwisho dem afanye nini? Kumbe dem anakuja na intention yake.
So ule jamaa dem kwenda kwake na ameshapanga mabeste wake huko. Unaona? Akaenda kwa ule chali akamwambia kesho weekend nitakuwa tu, akamwambia ana travel on Tuesday. So wacha nikuje Saturday, Sunday na Monday nipate nimejipanga na Jamaa akaenda.
flight.
So ule dem kwenda kule chali waka have fun. Yule dem ulikuwa naye waka have fun, wewe nyewe kama ingekuwa nini tungawana, mimi naenda nimepata kazi nini nini. Ule jamaa akapata kufanya vituko na yeye kwa nini na yeye. After that ule dem badala aoge akaambia ule kijana, nakimbia home, mtoto wangu anafanya nini? Analia na najua shatoka shule na nilisahau kuacha key. So wewe ufanye nini? Unisindikisha haraka haraka. So wewe mtu anakaza Kikuyu huko Kinoo huko, unajua bado iko mali kichaka kichaka. So wanaenda na dem, dem hajaoga na ametoka kufanya kitendo. Kufika hivi kwa njia akaanza kupiga nduru na kararua nguo. Ui, na nimerepiwa, nimerepiwa. So alipanga na mabeste wake kufika hivi, kijana kuanza kupigwa pigwa hapo kidogo, amerarua nguo na unajua ndani yako amevaa kitu, amerarua hii nguo ya juu. Jamaa si wapeleke kwa station karibu. Oh, nini nini, cash bill hapo 50,000 mama yake ametoa. Kesi inaanza. Kesi inaanza. Mama yule kijana anakuwa na kiburi, anasema huyu dem anasema ndio niwache hii kesi, munipe tu 2 million. Ah, mama anakuwa na kiburi anasema sitoi hiyo kesi, nitafanya nini? Unajua amerarua nguo kwenda pale ndani kuchekiwa na daktari, anapata kitu imefanya nini? Kitu imepenetrate hapo ndani, hata uchafu bado iko hapo. Wanafikiri ni kesi ni mchezo. Oh, nini nini nini. 2 years and a half. Ile siku ya uamuzi ya kesi kijana amepigwa 45 years. 45 years na rape. Ule kijana aliletwa tukikuwa pale alikuwa analia deadly. Masomo yake, university yake, nini yake imezama, imekunywa maji. Imekunywa maji. So hizi ni vitu zimefanyika. Ule kijana sana na saa hii mpaka saa hii mimi nilitoka 20 hiyo siku ndio alikuwa ametoka kukatiwa kesi, ameletwa wapi? So anatupigia story akilia vile mambo ilifanyika.
So ako ndani sasa.
Ako ndani sasa hivi tunaongea naye kijana ako Kamiti. Alifungwa 2020, alinipata ndani kama mimi niko ndani. Unaona? So iko watu wengi sana, vijana wengi wale wamepelekwa na rape case, iko wazee wengi ambao wamepelekwa na rape case, iko na ni uongo. Wengine wamepelekwa, mama mtoto mnakosana naye anakuwekea kesi ya kwamba ulikuwa unataka kulala na mtoto wake. Kitambo watu wajue, majirani wajue ukweli nini nini, human rights ya watoto, nini ya wasichana, uko ndani. Nani atakuamini? Nani atakuamini? So mimi nataka kusema ya kwamba government wanafaa waweke nini ambayo dem kama huyo saa hii na hizi video alikuwa anafanya, saa hii huyo dem angeshashikwa kwa sababu alikuwa anataka kuharibia mtu jina.
Huyo Marion.
Huyo Marion. Saa hii kama ni Kenya ni nchi ambayo iko na nini, ndio hiyo jinga iishe. Huyo dem angeshukuliwa awekwe ndani ili hiyo jinga ikuwe funzo kwa mademu wengine. Angeshawekwa ndani kwa sababu first ule jamaa kuna family, ameharibia image ya family, alikuwa anaharibu jina yake, alikuwa na play victim kwa media zote akijifanya machozi ya mamba. Unaona? Na hizo ndio vitu mademu wengi wamefanyia watu. Unaona? Kublackmail watu nini nini, wao wakifanyia kitu watu wamejaa media. Oh, nini, haki kwa msichana, haki kwa msichana, haki kwa mama, haki kwa msichana, haki kwa mama, haki kwa msichana. Ule mwanaume alichomwa na maji pale pale Pipeline. Mpaka leo tujaambiwa kama serikali wamechukua au watu wa human rights wamesaidia huyo mama ameshikwa. Story yake ina trend. Ingekuwa ni mama mwanaume amechoma na maji,
Ingekuwa story nyingine.
Ingekuwa story nyingine. So saa hii mimi nasema saa hii government wangekimbia wachukue huyo Marion awekwe ndani, unaona, awekwe ndani ili kuwe funzo pia kwa wasichana na nini kama hiyo. Na mimi nataka